Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na nakukaribisha ili uweze kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia siku ya leo. Kumbuka tu mafundisho ya neema na mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia na kujifunza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi unaweza kwenda kwenye YouTube channel yetu inayopatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, ukafika pale ukasubscribe, na utakapoangalia video yoyote basi usiache kushare wala kulike. Share pamoja na kulike. Unapofanya hivyo unakuwa umeendelea kusambaza na kusogeza kweli ya Kristo kwa kutumia kidole chako. Pia usisahau kubonyeza kengele ili uweze kupata alert mafundisho mapya yanapowekwa. Kama ungependa pia kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi unaweza kupata katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika usubscribe, na utakaposikiliza fundisho lolote basi usiache kushare pamoja na kulike. Kumbuka audio zetu MB zake sasa hivi zimepungua, ni ndogo sana, ni MB 4.9, MB 4.9 tu unaweza kusikiliza. Kwa hiyo kwa wiki nzima unahitaji takriban MB 35 tu ili uweze kusikiliza mafundisho. Kwa hiyo tunajaribu kupunguza gharama, na kama nilivyosema kwenye kipindi kilichopita, kama inakuia vigumu kupata bando, tafuta basi rafiki zako wawili, watatu, wanne, mchange hela, alafu mnanunua bando, alafu mmoja akishaweka bando ana download yale mafundisho, alafu kwa njia ya Bluetooth anawarushia na ninyi wengine, basi mnaweza mkasikiliza wote. Lazima tutumie akili katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na kujengeka katika Kristo. Wakati tunabadilika, mpaka hapo siku itakapofika utakuwa na uwezo wa kununua bando yako mwenyewe. Pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Tuma ujumbe huo katika namba 0789 500242, 0789 500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Asante kwa kuwashirikisha wengine, asante kwa kuhamasisha wengine ili waweze kusikiliza. Lakini zaidi ya yote pia ni kushukuru kwa vile ambavyo umekwenda kuwashirikisha na kuwafundisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Kumbuka, endelea kuwaambia watu, endelea kuwaelewesha. Kumbuka, mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli yako tofauti sana na jinsi ambavyo kanisa limezoea kufikiri. In fact tofauti sana na kanisa kwa ujumla, lakini yanakubaliana 100% kabisa na mafundisho ya Yesu Kristo pamoja na mitume. Kwa hiyo kabla ya kumpa mtu linki ama kumuinvite mtu ama kumuunganisha, hebu muelimishe kwanza. Mwambie na kuunga ama na kutumia linki ya kuingia kwenye group uweze kujifunza, lakini mafundisho haya yako tofauti sana. Mpe ushuhuda kuhusu kile ambacho mafundisho haya yamefanya katika maisha yako kwanza. Mueleze jinsi ilivyokuwa changamoto mwanzo wakati unaanza kuyasikiliza, jinsi ambavyo ulikuwa unaona kama vile ni magumu, lakini baada ya kuelewa jinsi ambavyo yamekuwa ni baraka kwako. Ukifanya hivyo unakuwa umemwandaa vizuri huyu mtu ili atakapoingia mwanzo naye atakapoanza kupata shida atakumbuka ushuhuda wako, then atavumilia. Baada ya siku 2 3 4 naye ataweza kuunganisha, kuconnect, naye ataweza kupata na kujengeka kama vile ambavyo wewe unajengeka. Kwa hiyo fanya hivyo. Nitoe shukrani pia kwako wewe ambao unafanya maombi.
Kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba kila mwezi kwa sadaka yako ya upendo basi unachangia gharama za redio. Kumbuka vipindi hivi vinakuja kwa njia ya redio, sio kwamba tunarusha vipindi bure katika redio, tunalipa. Kuna gharama ambazo tunalipa kila mwezi. Na zaidi ya yote hatuna wafadhili kutoka nje. Wanaolipa ni nani? Ni mimi na wewe ambao tunampenda Kristo na kuwapenda wanadamu wenzetu, na Mungu ametujalia kuwa na cha ziada kwa ajili ya kuweza kuchangia na kuhakikisha wale ambao wako pembezoni, ambao hawana namna nyingine yote ya kufikiwa na injili waweze kufikiwa na injili, hawana namna nyingine yote ya kufikiwa na kweli ya Kristo waweze kufikiwa. Na kuna wengine wako kwenye makanisa, mahuduma ambayo hawaruhusiwi kusikiliza mtu mwingine yote zaidi ya hapo kwao. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Mwisho basi, ama tuendelee na somo letu. Tunachambua kitabu cha Wagalatia mlango ule wa 4, na nimeshaongea mambo mengi nataka nipite na kwa haraka haraka tu tena tuanze ule mstari wa 21. Mstari ule wa 21, alafu tutasoma mpaka ule mstari wa 26. Wagalatia 4:21 hadi 26. Paulo anasema hivi: niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Abrahamu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hao ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajira ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa hiyo anasema kuna maagano mawili. Hajiri ni kama agano la kale, Sara ni kama agano jipya. Anasema Hajiri ni kama Yerusalemu ya sasa, mji ulioko mashariki ya kati, na Sara ni kama Yerusalemu wa mbinguni ambao umeshuka duniani siku ile ya Pentekoste. Kwa hiyo anasema haya ndo maagano mawili tofauti iliyoko. Anasema agano la kale ambalo ni tuliona ni sheria, Torati, amri 10, ambalo ni sawasawa na mlima Sinai, ambalo ni sawasawa na Yerusalemu ya sasa, anasema linazaa kwa utumwa, na kwa maana hiyo liko katika utumwa pamoja na watoto wake. Anasema agano jipya la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo ambalo lilipatikana pale mlima Golgotha kupitia damu yake Yesu Kristo, anasema ni kama Sara, ni agano jipya ambalo sasa na Yerusalemu wa mbinguni, na kwa maana hiyo linazaa kwa uhuru. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, wanaong'ang'ania Torati, sheria, amri 10, agano la kale, maana yake ni kwamba wamechagua kukaa chini ya utumwa. Na ndio maana tuliona katika Wagalatia 4 mstari ule wa 5 anasema Mungu alimtuma mwanae aliyezaliwa na mwanamke aliyeko chini ya sheria ili aje awakomboe kutoka katika sheria. Kwa sababu gani? Kuwa katika sheria, Torati, amri 10, maana yake ni kwamba umekuwa mtumwa. Lakini kuwa katika roho maana yake uko huru. Ndio maana Wakorinto wa pili 3:17 anasema hapo alipo Bwana alipo ngoja tukasome nisije nikazungumze kitu ambacho sio, tutarudi hapa. Tena Wakorinto wa pili 3 mstari wa 17 anasema hivi, ama soma wa 16 na wa 17. Anasema hivi, lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tukirudi kule kwenye Wagalatia ile 4 anasema kama nafuata agano la kale ambalo ni sawasawa na mlima Sinai, ambalo ni sawasawa na Yerusalemu wa sasa, mji wa mashariki ya kati, maana yake nimechagua kuwa katika utumwa. Kama nafuata agano jipya ambao ni kama Sara, ambao ni Yerusalemu wa mbinguni, maana yake ni kwamba niko katika roho, na kwa maana nimechagua kuwa huru. Sasa mwingine anaweza sema inawezekana mwalimu. Ngoja angalia Wagalatia 4 inavyosema. Wagalatia ile 4 mstari ule nianze wa 4 na wa 5. Galatia 4 mstari wa 4 na wa 5. Angalia anavyosema, anasema hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria. Kwa hiyo ina maana sheria, kukombolewa nini? Maana yake sheria, tulivyokuwa chini ya sheria ama watu waliokuwa chini ya sheria, maana yake ni watumwa. Na kumbuka nilikwambia Torati, sheria ilikuwa inahusu taifa la Israeli, kabila 12 za Israeli. Sasa baada ya kusema hayo, niingize pointi mbili za haraka haraka. Twende, tutarudi hapa, lakini twende kwenye Waefeso 2. Kumbuka nilikwambia kwamba agano la kale Ambalo Mungu alikuwa ameingia na wana wa Israeli halituhusu, na watu wanapata shida kuhusu hilo, lakini huo ndio ukweli. Aidha unakubali au unakataa. Na jana nikasema kwamba wachungaji, maaskofu, mitume na manabii ambao wamekwenda kwenye vyuo vya Biblia, vyuo ambao vinajitambua, wakasoma, wakapata either degree, wakapata masters, wakapata doctorate, wanafahamu kabisa kitu ambacho tunakizungumza kwamba agano la kale, Torati, sheria, amri 10 ilikuja kupitia Musa, ilikuwa ni kwa ajili ya taifa la Israel, sio kwa ajili ya watu wa mataifa. Wanalijua kabisa hili na wanajua kabisa kwamba sisi watu wa mataifa ambao sio Waisraeli kwa jinsi ya mwili, maana yake tumeingia katika uhusiano na Mungu kupitia agano jipya lililokuja kupitia damu ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hichi kitu wanakifahamu, na kitu ambacho kinanishinda katika akili yangu, kwa nini hawafundishi? Ngoja niongee kidogo kwa dakika moja. Na wewe askofu, wewe mchungaji, wewe ambao umeenda chuo cha Biblia, unadhani kwa nini ulivyofika kule wakaanza kufundisha sijui nani soteriology, wakafundisha pneumatology, eschatology, Christology? Unadhani walikufundisha vitu vyote hivyo vya nini? Walikuwa wanakuelewesha ili uweze kujua chimbuko na historia ya kanisa, ili uweze kuelewa jinsi ambavyo Mungu aliingia na uhusiano na wanadamu kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna mambo ya yes, najua makubaliano hayapo, lakini walau basi hata ungekuwa na audacity na uthubutu wa kufundisha hicho ambacho umekielewa. Sasa shida ni kwamba sielewi kwa nini inakuwa hivyo, lakini ngoja tusome Waefeso 2:11 ili nikuthibitishie kwamba agano ambalo Mungu alikuwa ameingia na wana wa Israeli alikuwa alituhusu. Naanza mstari wa 11. Waefeso 2:11 anasema, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono. Kumbuka Israeli walivyopewa agano lao na Mungu, wakaambiwa kila mtoto wa kiume siku ya 8 lazima atahiriwe, ikiwa ni ishara ya kutunza agano hilo. Na kwa maana hiyo basi walikuwa wana tabia hii kwamba mtu ambaye sio Mwisraeli wanasema yule mtu asiyetahiriwa. Ndio maana unaweza kuona wakati Daudi anakwenda kupigana na Goliati anakasirika, anasema huyu ni nani Mfilisti ambaye anamtukana Bwana wa majeshi, Mfilisti asiyetahiriwa ni nani? Maana yake ni kwamba anasema Mfilisti asiyekuwa na agano na Mungu. Kwa hiyo anasema sisi watu wa mataifa ambao tunaitwa tusiotahiriwa, kwa lugha nyingine watu wasiokuwa na agano na Mungu. Na wao Waisraeli wanasema kwamba wao wana agano na Mungu kwa sababu wametahiriwa kwa mikono. Lakini kumbuka katika agano jipya sisi tumetahiriwa mioyo yetu kupitia Kristo. Sasa 12 anasema hivi kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Kwa hiyo kabla ya kumpokea Kristo ndio anazungumza. Mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana ama mmetengwa na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuko nje ya yale maagano ambayo Mungu aliingia na Israeli. Maagano yapi? Agano la Mwanzo 15 ambalo Abrahamu alisimama kwa niaba ya taifa la Israeli, na agano la Mwanzo 17 ambalo Abrahamu alisimama kwa niaba ya Kristo. Anasema sisi tulikuwa wageni, tulikuwa tumetengwa, tulikuwa sio sehemu ya maagano yale. Ngoja nisome labda kwenye Biblia ya Neno nione anasemaje. Biblia ya Neno anasema hivi. Anasema kumbukeni kwamba wakati ule mlikuwa mbali na Kristo, mkiwa mmetengwa kutoka jumuiya ya Waisraeli, na mkiwa wageni katika yale maagano ya ahadi, nanyi mkiwa hamna tumaini wala Mungu duniani. Kwa anasema nini? Anasema kwamba sio tu kwamba tulikuwa tumetengwa na Mungu, sio tu kwamba tulikuwa tumetengwa na yale maagano, kwamba sisi tulikuwa sio sehemu ya maagano na tulikuwa tumetengwa na taifa la Israeli. Na sio hivyo tu kwamba anasema tulikuwa hatuna Mungu duniani. Maana yake nini? Kwa lugha nyingine, Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu wa kwa kipindi hicho, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, alikuwa hawezi kuingia katika maisha ya watu wa mataifa na kuwa Mungu wao. Kwa sababu gani? Walikuwa wako nje ya yale maagano ambayo Mungu aliingia na taifa la Israeli. Tuko sawa? Kwa hiyo nitarudia mstari wa 12. Anasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Alafu 13 anasema hivi, lakini sasa katika Kristo Yesu, kwa maneno mengine baada ya kuja Yesu Kristo, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, yani watu wa mataifa, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa hiyo damu ya Kristo imetuleta, imetufanya tuwe karibu na Mungu na taifa la Israeli. 14 anasema kwa maana yeye, yani Kristo, ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Ngoja nielezee kitu kimoja hapa. Ulikuwa ukienda kwenye hekalu kwa mfano, ukaenda pale Yerusalemu, Jinsi ambavyo walikuwa wanaabudu, watu wa mataifa ambao walikuwa wameamua kumgeukia huyu Mungu wa Israeli walikuwa hawaruhusiwi kuchanganyika na Waisraeli. Kulikuwa kuna ukuta umewekwa katikati unawatenga. Na kwa maana hiyo hata katika ulimwengu wa roho kulikuwa kuna ukuta umewekwa katikati unatutenga watu wa mataifa na Israeli. Kwa nini? Kwa sababu ya agano ambalo Mungu aliingia na taifa la Israeli. Akawachagua taifa la Israeli kuwa watu wake, na kwa hiyo automatically sisi watu wengine wote tukawa hatuna uhusiano na huyu Mungu. Kwa hiyo alitufanya tukaja katika huu uhusiano ni Kristo. Kwa hiyo anasema ujio wa Kristo ulivyokuja sio tu kwamba amekuwa amani kwetu, lakini ametufanya sisi tuliokuwa wawili tumetengwa na huu ukuta tumekuwa kitu kimoja. Ndio hicho anachozungumza ule mstari wa 14. Anasema kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. 15 anasema naye, yani Kristo, akiisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Kwa anasema nini? Anasema sheria, amri zilizokuwa zimeandikwa katika zile mbao mbili za mawe. Kumbuka anasema amri inaitwa huduma ya adhabu, Wakorintho ile wa pili 3:9. Anasema hii amri ilivyokuja sio tu kwamba ilitutenga sisi na Israeli, lakini pia ilisababisha uadui kati ya sisi watu wa mataifa na Mungu. Na kwa maana hiyo Yesu Kristo kupitia mwili wake na kupitia kazi ya msalaba, sio tu kwamba akaondoa sheria na maagizo ya Torati, lakini pia akaondoa na ule uadui ambao ulikuwa umeletwa kwa sababu ya zile sheria ambazo zilikuwa zimetolewa. Kumbuka, usisahau ili kwenye Wagalatia 3:19 tuliona anasema sheria Torati ni nini basi? Anasema iliingizwa kwa sababu ya makosa, iliingizwa kwa sababu ya uasi, iliingizwa kwa sababu ya uasi. Kwa hiyo Torati haikutolewa kwa sababu ya kuwafanya watu watakatifu, ni kwa sababu wana wa Israeli waliamua kumwasi Mungu. Kwa hiyo Mungu akaamua kuitoa hiyo. Kwa hiyo anasema hii sheria, hii Torati, amri na maagizo yake ilisababisha uadui kati ya mwanadamu na Mungu, lakini pia ikasababisha mfarakano, kutengana kati ya watu wa mataifa na taifa la Israeli. Na anasema uadui huo basi ukaondolewa kupitia mwili wa Yesu Kristo, kupitia kifo chake pale msalabani. Uadui uliokuwepo kati ya sisi na Mungu ukaondolewa pale msalabani. This is good news. Unahitaji uwe kama Mgalatia usiyekuwa na akili, uliologwa, ambaye ni mjinga, kung'ang'ania kurudi kwenye kuwa adui na Mungu, kung'ang'ania kurudi kwenye kutengwa na Mungu, kung'ang'ania kurudi na kuanza kuona kwamba vile si niseme kitu hichi. Watu wengi bado wanaaminishwa, na nitasema kwa heshima na taadhima, maana yake najua sasa nakanyaga vidole vya mapepo ya dini. Kuna watu wameaminishwa kwamba Israeli ni special na kwamba sisi watu wa mataifa sio special, na kwamba kama unataka kufanikiwa na kustawi na kubarikiwa waombee Israeli. Yes, kwenye Agano la Kale ilisema hivyo, kwa sababu ndiye agano ambalo Mungu aliingia na Abrahamu, nitambariki atakayekubariki na nitamlaani atakayekulaani. That's obvious. Lakini nataka uone kitu hichi hapa. Angalia ule mstari wa 14 tena. Anasema kwa maana yeye ndiye amani yetu, yani Kristo, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Kwa lugha nyingine anasema kwa sababu ya kazi ya Yesu Kristo hakuna makundi mawili tena, hakuna cha kwamba hawa ni Wayahudi wa Israeli na hawa ni watu wa mataifa. Anasema kilichokuwa kinatutenga ambacho ni Torati, sheria, amri 10 imeondolewa kupitia mwili wa Yesu Kristo. Na kwa maana sisi tumekuwa mtu mpya mmoja ndani ya Kristo. Kama uamini, ngoja tupozi twende mahali tukasome nani? Wagalatia. Angalia Wagalatia 3. Nitaanza mstari wa 25. Tutasoma mpaka ule mstari wa 28. Angalia anavyosema. Anasema lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kiongozi nani? Sheria, Torati, amri 10. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. 27. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. 28. Hapana Myahudi wala Myunani. Kumbuka Wayunani walikuwa wanawakilisha watu wa mataifa. Anasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo. Ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo. Kwa hao wanaokuja na mafundisho ya kutenganisha, kuonyesha kwamba Israeli ni bora zaidi kuliko watu wengine duniani, hawajui gospel, hawaelewi injili. Sijui hata wanasoma Biblia gani. Kama unasoma Biblia hii ambayo naisoma, inasema kwamba uadui, utengano ulikuwa umewekwa kwa sababu ya Torati umeondolewa. Israeli sio special tena. Walio special sasa hivi ni wale ambao wako ndani ya Kristo. Na muda wote nenda kasome Warumi 11.
Warumi 11 anasema kwamba Israeli alinyofolewa, watu wa mataifa wakaingizwa kwenye shina. Na anasema anasema sisi Israeli amenyofolewa kwa sababu ya kutokuamini kwake, na watu wa mataifa wameingizwa kwenye shina kwa sababu ya imani yao. Na anasema wakati wowote Israeli atakapoamini atarudishwa kwenye shina. Ndio maana Waisraeli wanatakiwa wahubiriwe Injili kama Wagogo wanavyohubiriwa Injili, kama Wasukuma wanavyohubiriwa Injili, kama Wandengereko wanavyohubiriwa Injili, kama Wamasai wanavyohubiriwa Injili, kama Wameru wanavyohubiriwa Injili. Hawana tofauti, wote wamefanya nini? Wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini wanahesabiwa haki bure kupitia Yesu Kristo, kwa kupitia neema ya Yesu Kristo. Kwa hakuna cha kutenganisha. Kwa hiyo hayo mafundisho anasema kwamba kuna wengine wanaamini wakienda Israeli watabarikiwa. Baraka iko ndani ya Kristo, haiko Israeli. Nenda Israeli kwa sababu unataka kupanua jiografia, lakini sio kwa sababu unatafuta baraka. Baraka iko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani mwako. Kuondoka kwenda Israeli kutafuta baraka maana yake ni kusema Kristo aliyoko ndani mwako ni ovyo wala hafai, na hiyo ni kufuru kwa Mungu. Si kuna wengine wanakusanyana hapo, wanalipishana nauli hapo, anasema nitakupeleka Israeli kwenda kufundisha kuomba muda mrefu. Kwani hamna milima na vichaka vya kujifunzia kuomba huku kwetu? Tabasamu, najua inaniuma lakini lazima acha niseme tu, nitoe hichi kiungulia. Sisi tumepotoshwa mno. Biblia inasema kwamba ujio wa Kristo, ule utofauti, ule uadui uliokuwa kati ya Israeli na watu wengine umeondolewa. Ule uadui uliokuwepo kati yetu sisi na Mungu umeondoka. Na kwa maana sisi tumekuwa mtu mmoja mpya ndani ya Kristo. Unapoenda kwenye Agano la Kale unaenda kwenye utumwa. Tumeona kwenye Wagalatia 4 anasema Yerusalemu wa sasa unazaa uko katika utumwa na unazaa katika utumwa. Kwa hiyo wote mnaokwenda Yerusalemu kutafuta baraka, mnaenda kwenye Yerusalemu ambayo iko katika utumwa. Kwa nini iko katika utumwa? Kwa sababu iko katika Torati. Kwa nini iko katika Torati? Kwa sababu hawajamkubali Masihi. Na kwa maana hiyo maana yake ni kwamba wote mnaenda pale mko chini ya laana. Hamwendi kupata baraka, mnaenda kuokota laana. Niambieni mtu mmoja yeyote aliyekwenda Israeli akarudi mambo yake akanyoka? Hakuna. Umeenda kutuliza tu mapepo ya dini ndani mwako. Nenda Israeli kwa sababu unataka kupanua jiografia, ili baada ya hapo ukisoma Biblia uielewe vizuri zaidi. It's good. It's good. Nenda katembee, ukaone Bwana Yesu alipozaliwa, ukaone alipokuwa akihubiri, ukaone Galilaya ni wapi, ukaone sijui Nazareti ni wapi. Itakusaidia Biblia iwe live, iwe hai zaidi. Lakini haiongezi kitu chochote kiroho. Kila kitu unakipata ndani ya Kristo Yesu, ambaye huyo Yesu Kristo yuko ndani mwako na wewe uko ndani mwake. Mwisho twende kwenye Waibrania 8. Kwa hiyo kumbuka tunaangalia habari ya Agano Jipya na Agano la Kale. Waibrania 8, nataka tuanze mstari ule wa 6. Waibrania 8 tuanze mstari ule wa 6, alafu tutakwenda mpaka mstari wa 13. Anasema hivi: lakini sasa, anazungumzia Yesu Kristo kama kuhani wetu mkuu, lakini sasa amepata, yani Yesu Kristo, huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Kwa hiyo anasema Yesu ni mjumbe wa agano lililo bora zaidi ambalo lina nini? Lina amri zilizo bora zaidi, na yeye ni mjumbe aliye bora zaidi. 7 anasema maana kama lile la kwanza, yani agano la kale, lingekuwa halina upungufu, nafasi isingelitafutwa kwa lile la pili. Kwa hiyo anasema agano la kale, agano lile la kwanza lilikuwa lina upungufu. Ni kwa sababu ya hayo mapungufu ndio maana ikabidi Mungu atengeneze utaratibu wa kuleta agano la pili ambalo ni agano jipya. Sasa sielewi inakuwaje mtu mwenye akili timamu anang'ang'ania agano la kale ambalo lina mapungufu. Kwa hiyo anasema maana, mstari wa 8, awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku zile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao. 12 Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kumbuka kwenye agano la kale alikuwa anasema napatiliza uovu wa wana kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanichukiao. Katika agano jipya anasema kwamba nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Sasa niambie, unataka kukaa kwenye agano jipya ambalo Mungu hakumbuki dhambi zilizopita za baba yako na mama yako na mjomba wako na shemeji yako na nani, ama unataka kukaa kwenye agano jipya, agano la kale ambalo Mungu anakumbuka na kulipiza uovu wa wana wa kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao? Unataka agano jipi? 13 anasema Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kilichoanza kuwa kuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Kwa hiyo anasema agano la kale limechakaa, ni kuukuu. Kwa nini unataka nguo kuukuu? Kwa nini unataka nguo mpya? Geukia agano jipya lililoletwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Geukia, wewe ndio umeitiwa hilo agano la uhuru, achana na agano la utumwa. Na kama ungependa kuingia katika uhuru wa wana wa Mungu, basi nakukaribisha leo hii mpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo na toka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, fanya maombi mafupi, ninakukaribisha katika familia ya Mungu, ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, ana uwezo wa kutunza mpaka siku ile ya Bwana. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi, tuweze kukujenga, kukuimarisha. Mpaka hapo tumefika mwisho. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.